Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zuchu Zuhura Kopa kutoka visiwani Pemba huko. Ameweza hapa bwana kuposti video kwenye akaunti yake ya Snapchat ambayo inaonyesha akiwa anaimba live. Imeweza kuzua gumzo kweli kweli hii video kwa sababu Zuchu inavyoonekana ni kwamba anatumia nguvu kubwa sana katika uimbaji wake. Anatumia nguvu kubwa sana katika uimbaji wake. Sasa comment zimekuwa ni nyingi, kila mmoja akijaribu kufunguka lake, na wengi wanaenda mbali zaidi, mara wanaongelea kuhusu sura yake na nini. So tutawasogezea zote, mtaweza kusikia maoni ya watu wanasema nini. Lakini kabla ya hivyo, nadhani tusikilize hapo, tuangalie hii video ambayo Zuchu alikuwa akiimba wimbo hapa na haya bwana, ngoja mimi nisiongee sana, nitawasomea comment. Tuangalie jamani hapo video.
You. I'm gonna hold you like I'm saying goodbye. Everything I won't take you for granted, 'cause you never know it. When you wanna lose you, I'm gonna hold you like I'm saying goodbye. Everything I won't take you for granted, 'cause you never know it. When you wanna.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, yakaja akasema Zuchu akionyesha uwezo wake wa kuimba live, akaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba lakini jamani, hebu tuacheni utani, huyu dada kakauka. Akaja akasema kabisa, yani kweli hujakosea. Kwa sababu kwamba alafu ni mubaya, Mungu anisamee. Kwa sababu kwamba kama kuna star demu mbaya bongo basi ni Zuchu. Huyu mdada anasaidiwa na umaarufu lakini wapi? Anasema kama dada yake na Chiku Mbaranga. Akaja akasema kwamba haka kamanzi ni kabaya nyie. Pia akaja akasema kwamba kata simu tuko site. Kwa sababu kwamba bora hata utuoe hii Zu. Manake kuna vitu taitai sielewi hata nini nini nicho kilichoimbwa mule. Anasema sina sijui ana maana gani huyu. Kwa sababu kwamba kama anataka kukata roho jamani. Mwingine akaja pia akasema kumbe wewe dada ni mbaya hivyo ukiwa bila makeup. Akaja akasema kwamba na hapo katumia filter, ni hatari huyu mdada kwa ubaya. Mwingine akaja akasema nimecheka kwa sauti, pesa hizo jamani. Kwa sababu kwamba dua ise, hebu muiteni Ruby aje asikie huku. Akaja akasema Ruby akuja afundishe vocal la kizungu. Kwa sababu kwamba kweli Zuchu ana kipaji na haya hana maisha ya kufeki, yuko very natural. Kwa sababu kwamba anaogopa kusikiliza ni hadithi yeni akaimbaje vile. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba atakuja jinye. Mwingine pia akaja akasema kwamba nyie sitaki kusema ila anaogopa. Mwingine pia akaja akasema kwamba sauti yake haiendani na nyimbo za kizungu. Ndo nini sasa kuigeuza nyimbo ya Meghan Trainor na John Legend Kaswida. Mwingine akaja akasema kwamba nataka niseme kuhusu muonekano wa sura au basi ngoja nianze mimi kwanza nikamuone Mr. Coffee. Mwingine akaja akasema kwamba muulize pesa nayo ustaa nao, nini kinachomkondesha? Unaona bwana kwamba Zuchu kama ni pesa nayo, ustaa nao, nini kinachomkondesha? Anafanya zoezi sana huyo mdada, yaani yeye hataki mwili wake unenepe. Ndio maana kila siku tunamwona katika magym tofauti tofauti anafanya zoezi. Kwa hiyo ni mdada ambaye anataka maintain mwili wake katika hali fulani hivi ya umodo. Kwa sababu ya pumzi na nini. So unajua tena akiwa mnene sana atashindwa kucheza jukwaani, alafu mashabiki mtadai kwamba Zuchu anapiga show mbaya. Kwa hiyo muda mwingine bwana, mili kama hizo zinatakiwa. Sio unakuwa na mafuta futa mengi mwilini kidogo unashindwa hata kubalance pumzi wakati wa kuimba. Mwingine pia akaja akasema kwamba Anasema kwamba anenepe alafu nani atavutiwa na msanii kibonge, kwa sababu kwamba huyu koma kama mama mkwe wake ndo maana akapendwa. Huyu koma kama mama mkwe ndo sijui maana gani wewe. Akaja akasema kwamba anajua mpaka anajua tena. Mimi namkubali Zuchu hivyo hivyo hata kama mmemsema nini. Wewe akaja akasema kwamba mbona bichwa liko hivi jamani? Kwa sababu kwamba du oya huyu demo mbona kama mbona ni wa kawaida sana. Huyu akaja akasema ungemuumba wewe basi kama unaona ni wa kawaida. Watu wanaoingilia uumbaji wa Mwenyezi Mungu bwana. Kuja mpigwe galika moja matata mpaka mshangae wenyewe. Anasema katika vitu ambavyo sio vya kuingilia ni uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Alafu nyie mnaingilia eti mnasema mtu ni mbaya. Mnaga mbaya bwana. Mungu anasema nimeumba binadamu wote kwa mfano wangu mimi. Mungu nimeumba mwanaume mwanamke wote kwa mfano wangu mimi. Mwingine pia akaja akasema mbona anajikaza sana huyu binti. Mwingine akaja akasema kwamba mbona ana sura ya kiume, kwa sababu kwamba yeye aimbe tu za Kiswahili ndo zinaendana na sauti yake, kwa sababu kwamba akiwa peke yake anaweza balaa, kwamba akiwa peke yake anaweza balaa alipo kwa watu utazani analia. Kwa sababu kwamba hivi huyu ni Zuchu kweli au ni uongo? Anasema hakuna asiye Zuchu huyu, mbona akawa hivi jamani? Naona bwana tu anakataa kwamba bwana huyu siye Zuchu jamani, mbona kawa hivi, mbona kawa vile? Kakauka. Tunasema eti amekauka Zuchu, amekauka, amekauka kaukau. Mwingine pia akaja akasema kwamba jana anajikamua utazani kafika kileleni, kwa sababu kwamba lazima aweke kasauti cha tarabu kidogo. Mwingine akaja pia akasema kwamba huyu ni ndugu wa Mandonga, kwa sababu kwamba anajikamua sana, lakini kwa sababu kwamba hiyo sura jamani, kama akaja akasema kwamba anajikaza sana, tatizo aliraksi bwana. Hawa ni wataalamu wa muziki, wanasema Zuchu anajikaza sana, anatakiwa relax. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.